Yes, tuko na DC. Kama unavyojua DC mara nyingi kila kukicha na jambo jipya. Leo DC tuna jambo gani mjini?
Jamani, kama mnavyojua Tanzania iko inakwenda spidi, maendeleo yako spidi, kila kitu kipo spidi, na kampeni yangu ya Hala Bi Mkubwa iko spidi. Tukasema kwa sababu tunakwenda, Watanzania wanapenda kuingia ndani, yani katika miji ukitembea unatembea unaingia interior. Leo namtambulisha Mwamba, pikipiki namba moja, pikipiki za kisasa, pikipiki zinazokizi barabara zetu, kwa sababu nimewaza sana sehemu ninazokwenda. Nimeenda Tanga, nimetembea barabara ya tatu, nimepita wapi, Muheza, Horohoro, kote naingia, lakini nimeona kabisa kuna sehemu tunahitaji pikipiki zinazoweza kuendana na barabara zetu. Leo na introduce kwenu rocket bike. Kwa nini zinaitwa rocket bike? Ni kwa sababu pikipiki ambazo ni imara, ngumu, zinafika kokote na zinabeba mzigo wa aina yoyote. Watu wangu wa Dar es Salaam, kwa sababu tuna ziara maalum ya Ubungo. Tuna ziara ya wilaya ya Ubungo. Ziara ile nimesema kwa sababu sisi Hala Bi Mkubwa tunapita kila kwenye maendeleo. Maendeleo ya Ubungo hatutatumia gari. Naomba ufikishe salamu zangu kwa mkurugenzi, hatutatumia gari ziara ya Ubungo, tutakwenda na rocket bike. Waandishi wa habari na mimi tutapanda hizi pikipiki kuonyesha vitendo namna gani pikipiki hizi ni bora, ni imara. Kwa hiyo yeyote anataka pikipiki bora na imara zinazoweza kusustain for a long, hizi ukikaa nazo, yani kazi yako ni kufanya service na kumwaga oili tu. Basi mambo sijui ya shock up. Hii ndio pikipiki ya kwanza, haina mtetemo. Hii ndio pikipiki namba moja ambayo unajua kama mafuta ni mzuri. Hii ndio pikipiki ambayo inakupa comfortability ukikaa. Ninaposema comfortability, yani unapokaa unajisikia. Haina mtetemo, pikipiki imenyooka, imekaa vizuri. Hizi hapa Dar es Salaam zinapatikana Magomeni Kagera, kwenye sheri ya Oilcom, nyuma kuna jengo la gym, nyuma utazipata pale. Lakini Tanga zinapatikana barabara ya tatu. Tanga zinapatikana barabara ya tatu, na Tanga tunakwenda Alhamisi, tunakisha tunakwenda Tanga. Alhamisi tunakwenda Tanga kwenda kuwaonyesha vitendo hizi pikipiki. Kwa nini tumeziita rocket bike? Tunaposema rocket bike tunaonyesha kwa vitendo, pikipiki zinakimbia, hazina mtetemo, unajua kama mafuta ni mdogo, na zina sustainability, zinakaa muda mrefu. Ndugu zanguni, nyinyi waandishi wa habari tumekuwa tukiwaita sehemu mnachelewa, mnapata tabu. Huu ni wakati wenu wa kuandika historia. Huna haja ya kuchelewa. Mwambie kampuni, wewe Bongo 5, hakikisha unanunua pikipiki ya rocket bike. Wewe SNS, wewe Bongo ST Bongo, wewe Rick Media, na huyu hapa media gani? Exclusive Update. Nyinyi wote hakikisheni mnapata pikipiki za rocket bike. Ni pikipiki ambazo zinakuja kuokoa kizazi. Watu wengi pale vijana, nimekuja Kilingeni hapa, hao wote wanalalamika. Vijana boda boda njooni hapa. Njooni. Hawa hapa. Si mnalalamika pikipiki mnazotumia hazina viwango? Umeona, ndio maana nimewaletea Kilingeni. Hawa hapa, njooni. Huyu hapa ni mtu wa bodaboda lakini analalamika. Uongo kweli? Pikipiki anayotumia zinakula mafuta, alizotumia zina mtetemo, ndio maana nimekuletea pikipiki nzuri. Sawa? Nimewaletea pikipiki hawa, mimi nitawapa kama zawadi.
MWIJAKU tunamuonaga mara nyingi ya simu wako Baba Levo. Mara nyingi tunamuonaga anapenda sana kupanda bodaboda hasa anapokuwa anaenda kazini.
Yes. Yes.
Unamwambia nini kuhusiana na hizi bodaboda?
Kabisa, na kwa sababu maisha yake hana gari sasa hivi. Nilimwambia ukijenga ukiwa unapukutika, hana gari. Kwa hiyo sasa hivi mimi naomba nichukue pikipiki moja nimpelekee Baba Levo kwa sababu maisha yake yamekuwa magumu. Nitampa rocket bike, awe anawahi kwenye mizunguko yake kwenda kucheza kamari, awe anawahi kwenda kwenye kipindi, awe anawahi kufanya uasherati, awe yani mzee movement zake akiwa anazifanya anawahi. Nampelekea rocket bike moja. Mwambie mkurugenzi, rocket bike moja iletwe nimpelekee Baba Levo kwa sababu ya maisha yake.
Ndio.
Ni kijana wangu, najua hali anayopitia.
Sawa sawa.
Nilimwambia kujenga sio kuapa.
Ndio.
Kujenga sio kuapa.
Sio kwa
Kajenga kauza kila kitu. Hadi boxer kauza.
salamu zimefika kwa mkurugenzi.
Zimefika. Kwa mkurugenzi imfikie pikipiki moja nimpe atembelee mjini.
Usijali utapata.
Lakini kwenye ziara yangu ya Ubungo ndani ya wiki hii tutatumia rocket bike. Kwa nini tumeziita rocket? Sababu ya pikipiki zinakimbia mno, zinabeba mzigo usioweza. Yaani mzigo ambao punda kaushindwa zenyewe zinabeba. Na uzuri sisi Wabongo tunapenda mishikaki.
Ndio.
Hapa hii mshikaki mnabebana kabisa hapa. Mnabebana kabisa. Mnaijua. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari niwaita, na nyinyi kama mkitaka hizi pikipiki njooni Magomeni pale, Kagera, lakini kwa wale walikuwa Tanga wa barabara ya tatu, na mimi nitakuwepo Tanga na bwana mkubwa nitakuwa naye Tanga, tunakuja kuzigawa. Na leo hapa nitawakabidhi vijana wa bodaboda hapa bure. Nimeamua kuwakabidhi bure, ishara ya upendo, ishara ya upendo. Ishara ya Simameni huko bodaboda.
Upendo.
Kabla hujamisha, nimeona walipost kwenye Instagram anasema sio kama wewe ndio umemwomba msamaha.
Ameniomba msamaha sasa. Yeye ndo kaniomba msamaha, si ndo kaposti? Nimekusamehe, kaomba msamaha.
Sasa kama wanamaanisha kwamba amekusamehe, yani yeye ndo wewe ndo umemwomba msamaha.
Yeye ndo kaomba msamaha, nikaambia mimi ni nani nisikusamehe?
Kwa sababu hutambuliki unafanya nini?
Mlikorofishana nini na Baba Levo?
Ah, sasa ni mshenzi hana akili. Mimi tukiwa una akili na kupunguza. Nilimwambia unatakiwa ukiwa na mimi utulize akili yako, kichwa chako tuliza. Nikuelekeza kitu fanya kwa weledi, usikurupuke. Utakurupuka mbele kiza. Kakurupuka sasa hivi mbele kiza, hajui anaenda wapi, hajulikani anaishi Mburahati, hajulikani anaishi Kiluvya, hajulikani. Nikamwambia tulia, nitakurudisha kwenye mstari. Na sasa hivi nitamrudisha kwenye mstari. Huwezi kufanya vitu kwa kukurupuka. Vitu vina mipango kazi, vina protocol. Umeona? Kwa hiyo ukurupukaji wake wa kufanya kazi, mwisho wake hela hana, maisha yake magumu, anaendekeza sasa hivi mtegemeo yake kubwa ni kamari. Sasa mimi siwezi kuishi na mtu tegemeo lake kubwa kamari.
Mlipishana kwenye kampeni yake mpya ya mama na
Hapana, sio kwenye mambo ya serikali je kupishana. Kwenye kusupport jitihada za mama, alio kupishana.
Kwa sababu nakumbuka last time kwenye post ya kwanza ya Press ulionekana mko wawili. Baadaye Press akafanya yeye peke yake.
Sasa si maamuzi nilifanya, yeye afanye kwa ukubwa na mimi nifanye kwa ukubwa. Kwa mimi ya kwangu nimefanya kwa ukubwa na kufanya kwa ukubwa. Kule hajagombana, wote tunajenga nyumba moja. Zote yeye anashika fito ile, mimi fito hii, tunajenga nyumba. Tulikorofishana kwenye kazi za makampuni yanatuingizia hela. Nilimwambia usifanye kazi kwa mhemko, wewe huna akili. So, nilimwambia kwanza suluhisha tatizo lako wewe la kuchukua vitu vya watu vya Marekani ndio urudi. Akaleta ujuaji. Nikamwambia hakuna lisovu, tengeneza mazingira, peleka begi Uturuki, alafu jionyeshe umeenda kulichukua ili uweze kusafishika kwenye hiyo. Kafanya hivyo kasafishika, kwa nini simsamehe?
MWIJAKU, tulikuona baada ya kutokuwa na Baba Levo, tukaona una ukaribu mkubwa sana na Doto Magari. Hiyo ndio sababu moja ambayo ilianza kufanya kazi na Baba Levo.
Hapana, hapana, Doto Magari ni kijana ambaye aliomba riziki. Mimi ukiomba riziki, mimi ni kazi yangu kuwapa watu riziki. Siwezi kumkatalia leo ukija uniombe riziki nikunyime. Hapana, mbona Stani ameomba riziki nimempa. Mimi yote, mimi ni kimbilio la wengi, kimbilio la waliofeli. Msepata, kimbilio la waliofeli maisha. Ukifeli maisha unakuja kwangu nakupa njia unaondoka. Sasa hivi Doto Magari huyo sasa hivi
Kwa hiyo umefanya kazi na Baba Levo na Doto pia.
nimempa maisha. Ah, malizia hivi.
Yupi ana changamoto?
Wote wana changamoto kwa sababu wote hawakusoma.
Unasema?
Wote wana changamoto kwa sababu wote hawakusoma. Wote wana changamoto, wote hawakusoma.
Hakuna aliyomzidi mwenzia mmoja mwenye afadhali.
Hakuna, wote ni mbumbumbu mzungu wa leli.
Changamoto ya Doto ni nini labda?
The same na changamoto ya Baba Levo. Changamoto ya Baba Levo ni the same changamoto ya Doto Magari the same changamoto ya Stan Bakora. Yaani wote hawana akili. Kwa sababu kusoma sio tu kupata ajira, unatanua thinking capacity yako inakuwa ukubwa, hukurupuki kitu. Yeah, hapana, sio kuvuta hewa kubwa kwa mapua makubwa ukahisi unaweza kila kitu. Kuna muda inatumika elimu shule.
Lakini za chini chini inasemekana kwamba mnapelekeana maneno kwa mabosi, mnafikia hatua mnaharibiana madili.
Kwanza mabosi tuliokuwa nao hawana tabia ya kupokea maneno. Huo unaweza kumpelekea maneno Ghalib Said Mohamed, unaweza kumpelekea maneno Kansela Salah. Huyo Mwarabu hataka atakuweka loudspeaker. Kwanza ukipokea tu simu Salah anakuweka loudspeaker. Utaweka vipi maneno? Kwa hiyo matajiri tunaofanya nao kazi hawapokei maneno. Mfano kama leo nipo na mkurugenzi, pita huko. Unajua tabia za Arabu anaweka loudspeaker.
Warabu hawapendi maneno.
Alafu kuna kitu kimoja umesahau kusema kwamba pia tunatoa kwa mkopo pikipiki.
Ndio. Yes, na hata ukitaka kwa mkopo unapata.
Ndio.
Unakuja ofisini kwetu tunakupa utaratibu namna gani ulipe kidogo kidogo. Kwa hiyo kwa wale wafanyabiashara ambao wadogo wadogo wanataka kujiendeleza kufanya biashara, ukija kwetu sisi tunakupa kwa mkopo.
Wadogo wadogo wajasiriamali. Ndio.
Tutakupa utaratibu namna gani utakuwa unarudisha. Mtu wa maana, umeona line hiyo?
Sawa.
Line inaonekana.
Na ana hela, hebu nipe 100,000 toa, waonyeshe. Maana utapenda kudharau nyinyi.
Basi ngoja nikupe dola.
Yeye, nipe $100.
Ngoja nikupe dola.
Yes, nipe $100. Huyu hapa. Hii hapa, mmeona? Msimchukulie poa. Msimchukulie poa. $100 hii hapa.
Dola 100.
Huyu hapa utapata wapi?
Kwa hiyo Mwijaku,
Msidharau. Umeona watu wangu? Umeona watu wangu? Umeona watu wangu? Huyu ni tajiri. Ni mmiliki wa makampuni ya Rocket Bike hapa. Na sirudishi wewe, nirudishe wewe, acha kudharau, acha
Sio baadaye MWIJAKU kama mnazirudisha kwa matajiri.
Hawezi kurudisha. Hawezi kurudisha.
kumdharau. Acha kumdharau, acha kumdharau.
Hawezi kurudisha.
Kuwa na heshima. Hii line.
Hawezi kurudisha.
Yaani nirudishe $100.
Hawezi kurudisha.
Huyu kanyoka wewe. Unamchukuliaje huyu? Huyu kanyoka. Ah, sio matajiri wenu wa Mburahati. Hizi pikipiki umeziona? Tunasambaza nchi nzima sisi, tunaanza na Dar es Salaam na Tanga, nchi nzima Rocket Bike zitakuwepo hapa. Kwa hiyo nikwambie, nafikiri Baba Levo tutamkabidhi nyumbani kwake akiwa na mkewe.
Sawa.
Tutaenda kumkabidhi.
Sawa.
Kwa nini mkewe?
Atukabidhi. Ah, kwa sababu anaweza akauza. Tusimwamini mcheza kamari.
Hawezi kucheza habari.
Anaweza kauza au akaja kucheza kamari kaeka bondi. Kwa hiyo nitamkabidhi mbele ya mkewe, mkewe itakuwa mali yake. Ndugu zangu waandishi wa habari, mna maswali yote?
Sawa, MWIJAKU, siku ya harusi ya Hamisa ukutoa zawadi MWIJAKU.
Sio kutoa zawadi, mimi mwenyewe ni zawadi. Mimi mwenyewe ni zawadi.
Hapana.
Sasa sawa.
Haiwezekani.
Naomba kwa heshima mkurugenzi tumpelekee Hamisa za baada ya kuolewa na Aziz Ki, tupeleke zawadi ya Rocket Bike.
Ya nini sasa Hamisa?
Hii itamsaidia akimtuma kijana kwenda kununua chumvi, kununua sukari, labda Azizi kasahau raba, inatakiwa raba iwai mazoezini. Kwa hiyo sisi kama Rocket Bike tutatoa pikipiki moja kwa zawadi ya harusi ya Hamisa na Aziz Ki. Hiyo nyumbani pale kutumika kwenye shughuli ndogo ndogo. Umeridhia hiyo?
Sawa.
Tajiri karidhia. Bas!
Yako kesho Trace Awards Zanzibar.
Yes. Yes.
Wasanii wetu wapo kule, lakini pia tunaona Imekuwa ni jambo kubwa sana kwa mara ya kwanza kufanyika Tanzania.
Ndio.
Unaizungumziaje hii?
Kwanza nitoe ahadi. Kama Watanzania tupo kwenye vinyang'anyiro,
Yeah, tupo.
Tupo.
endapo Watanzania wataondoka na tuzo, iwe Mwambino, iwe Alikiba, iwe Konde au Zuchu, Mwambino utamjua tu.
Kwani Mwambino ni nani?
Kwa hiyo endapo Mtanzania wote ataondoka na zawadi, tuzo akaipata, basi namwahidi kupata pikipiki moja ya rocket bike kama zawadi. Lakini hii ni ishara kubwa sana ya kuwa mziki wetu unaheshimika. Hii ni ishara kubwa kuwa sekta ya mziki tunaitendea haki na hatua tunapiga. Kwa hiyo tusichezee tunu ambayo tunaipata. Nimeona Dr. Hussein Mwinyi, Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, amekwenda kuzindua kwenye mdahalo rasmi na amepewa tuzo maalum kama mtu mmoja kiongozi ambaye anahakikisha kuwa upande wa entertainment, burudani unachukua hatamu. Tazama jana mada za jana, namna gani mziki wa Kiafrika utapiga hatua. Umemsikia Mwambino kachangia, wengine wamechangia, utamjua tu kachangia japo hoja yake ni ya kitoto.
Mwambino ni nani Mwijaku? Kwa nini usimtaje jina?
Lakini nimeona namna gani watu wa Trace wanakwambia mziki hauwezi kukua kwa kutegemea mainstream. Yaani kutegemea redio na TV hauwezi kukua. Mziki unakuwa ni kuweza ukihakikisha mziki kazi yako inakwenda kutatua mtaani, jamii yako inaiokoa, ndio mziki utakuwa. Kwa hiyo wakizingatia mdahalo wa jana wataona kabisa ipo kazi maalum ya kufanya sisi kama jamii ambao tunaishi na wasanii, kazi zao ziwe suluhisho la matatizo yetu, tuweze kupenetrate. Redio itapiga off you go. Wewe mara mwisho kusikia redio lini? Kuangalia TV lini? Ndio maana wamesema, Trace wamesema mziki hauwezi kukua kutegemea mainstream TV na redio, hauwezi kukua. Mziki utakuwa kama wewe unakuwa suluhisho la matatizo kwenye mtaa wako. Hapa walikuwa wanalenga mziki wa hip hop urudi.
Kwa nini hujaenda?
Sasa sijaenda na mambo mengi.
Machawa hawahitajiki kule.
Sio hawahitajiki, nipo napokea zawadi kama hizi. Ni jambo kubwa ili katika nchi. Rocket bike zimeingia nchini.
Utampeleka Doto Magari pale kwenye Trace ataongea nini?
Ataongea nini pale? Shule. Mimi kesho nitakwea pipa, nitaelekea pale. Na saizi mmiliki wa Rick Media yuko wapi? Hayupo, hajaja. Ana changamoto kwa sababu Rick Media nimemwambia tena atangulie ili wanipokee pale. Leo nitapanda ndege ya jioni usiku, kesho asubuhi nitaangukia pale. Kwa hiyo nawaahidi ndugu zangu.
Unakodi private jet.
Sasa maisha yashavuka.
Maisha.
Hala bi mkubwa inafanya vizuri au ulione?
BC Mwijaku, kwa kumalizia labda, tunaomba utupitishe hii kwa wanaosemekana mitandaoni huko chini chini kwamba juzi kati hapa hoteli ya Serena pale Haji Manara na Steve zililika ngumi mpaka walizo.
Sio juzi, ni zamani, alipigwa zamani.
Hiyo clip ya zamani.
Hiyo ya clip ya zamani, alipigwa zamani. Na Steve kwa ufupi wake alimpiga kweli kweli mzungu. Alimpiga kweli kweli hiyo zamani. Wewe umechelewa kupata vyanzo vyako vinakurudisha.
Ila sio umeachana na
Sasa shauri sawa, swala kuachana sipendi kwa sababu ni ndoa. Sipendi mimi kuona mtu ameingia kwenye ndoa. Subiri kidogo. Sipendi kuona watu walikuwa kwenye ndoa wanaachana, mimi sipendi. Kwa hiyo kama kuna ndoa wameachana, siwezi kufurahishwa. Sababu mimi nipo kwenye ndoa, najua heshima ya ndoa. Hata kama mtu ana changamoto yake, hata kama mtu ana changamoto sipendi mimi kuona.
Manara rafiki yako, lakini Manara rafiki yako.
Yaani watu wanahitilafiana kwenye mambo ya ndoa.
Hamisa amekushukuru sana kwa support yako uliyomuonesha kwenye
Sio kunishukuru, haki yake, mimi ni kaka yake. Nimemwozesha, sina deni tena.
lakini
Jamii imeona, nilikwambia mwanamke akijitunza atafanikiwa. Hamisa akajitunza akafanikiwa. Hamisa ni mfano wa mwanamke ambaye anatakiwa kuigwa kwa vijana. Kasemwa maneno mengi lakini katulia, kaingia kwenye ndoa.
Unahisi kwa nini Hamisa hakumuinvite mzazi mwenzake Majizo kwenye harusi yake?
Sasa si ati huwezi kumuinvite ex wako ambaye huwezi kumuinvite.
Hata Lulu,
Yaani inakuwaje? Huwezi no, huwezi.
hata Elizabeth Michael.
Hamisa sio mnafiki. Hamisa wa blue blue, kijani kijani. Hanaga kuishi kinafiki. Na walokuja ni wahakikishe walokuja kwenye harusi ya Hamisa kawaona.
Kwa mfano angemuinvite angeenda Majizo kweli?
Hapana, hata tusingemruhusu.
Kwa sababu gani?
Sasa no, huwezi, sio heshima kwanza. Sio heshima.
No, sasa si
Sio heshima. Wewe sisi tumezaliwa tuna kacha za Kiafrika. Sio heshima. Unamnyima confidence mpenzi wako pale kwenye mbele.
Diamond akioa hawezi kumuinvite Zari?
Wapi? Hata sio heshima sasa huyu uko unaongea mtu ambaye hawezi kuoa. Sasa unasema eti dunia itageuka sio kitu gani?
kisha Zuchu na Diamond
Hawezi, hawezi. Kwa hizi heka zinazopita hivi. Hizi heka zinazopitia huwezi. Utakuwa mpumbavu mwanamke utaingia kwenye ndoa na yeye.
cha kumshauri Zuchu labda
Hapana, huwezi kumshauri kwenye penzi. Yaani atumie akili zake na afate sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atajua afanye nini.
Uja kuona kama unachafua brand za watu, Diamond kumuita wewe ndio umemuita.
Umemuita, mimi nikwambia Mwambino hawezi kuoa.
Wewe ndio umesema.
Mtu mwenye tabia wapi? Zuchu ana mahusiano, mama yake hujamsikia? Mama yake amesema Zuchu hana mahusiano.
kwa sababu hajamtambulisha nyumbani kwao,
Ndio mama yake, tunamsikiliza mzazi.
Siku ya Valentine uliona alichopost Diamond?
yani hajatambulisha.
Zuchu hana mahusiano yote.
Siku ya Valentine uliona?
Kwani mimi nikaa nikimposti mwanamke yote msema mpenzi wangu, nitakuwa haijalishi, kwani kuandika ndio mpenzi wako?
Aliandika lakini uja kuacha bado.
Tuthibitishie mpenzi wako.
Tuthibitishie mpenzi wako, piga goti kama Aziz Ki ametuthibitishia Azizi Hamisa ni mpenzi wake. Wewe unasema tu mpenzi. Leo mimi nikisema Feza Kesi mpenzi wangu, kaja nyumbani kwangu Feza Kesi. Nikisema Feza Kesi mpenzi wangu ni kweli?
Lakini watu wanasema Aziz Ki ametufedhesha wanaume, inakuja analia mbele.
Ah, no, ni upendo, acheni ujinga, upendo. Hakutegemea kupata upendo wa Hamisa. Hamisa ni brand kubwa, kafurahi, kaamua kumkubalia yeye. Ni upendo. Wewe hujai kupenda, bado ni kijana. Ukipenda utajua maana ya mchozo wa upendo.
Analiaje bwana MWIJAKU?
Lazima mwanaume ulie.
Mbona kwa Jux na meneja wako alivyolia kwenye harusi, wewe ulikuja kwenye Instagram na ukapost ukasema inamaanisha nini mtoto wa kiume kulia?
Sasa mwanaume unamliaje mwanaume mwenzio anaoa? Na wewe lazima ujiulize. Yaani mimi nilie eti wewe unaoa, wewe ni mshikaji wangu nilie. Lazima kuwe na mashaka. Lakini Azizi amelia kwa sababu ya mkewe, amemlia mkewe kumpokea ndani ya moyo wake. Sio mwanaume. Yaani mimi wewe nikulilie, wewe umevua cheni, umevua cheni nilie, kavua cheni. Watu watanijuaje? Ni mambo ya kishetani hayo hatutaki bwana sisi, hatutaki.
Si marafiki wao wamesoma, wametoka mbali. Wametoka mbali MWIJAKU.
Hataki kutoka mwanaume mwenzio umlilie.
Juma anaiona hii.
Unadondosha tozo. Ni mambo ya kishetani hatutaki.
Lakini
MWIJAKU tuwagawie pikipiki bwana.
Yes, pikipiki jamani. Bwana kwa.